Mechanical switch.
Okay, kwanza kabisa ningependa kusema kuhusiana na hii series ya Mechanical Switch ni hali ya kubadilisha mindset kutoka emotional execution state of execution ukiwa kwenye market ya forex kwenda kwenye mechanical way of execution ukiwa kwenye soko la forex. Kwa nini ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu hisia zetu waga zinatufanya tuchukue maamuzi ya kijinga ambayo yanatufanya tupoteze au kujenga tabia ambayo sio rafiki na professional forex trading ambayo itakuwa na faida endelevu, sio faida ya wakati mmoja tu kama kamari, labda unasema kwamba do or die au wanasemaga get rich quick scheme, faida za haraka haraka. So hiyo ni kamari. So tunatakiwa kuswitch kutoka kwenye mindset ya mkamaria kwenda kwenye mindset ya forex trader, ambaye mkamaria huwaga anaendeshwa na hisia na mihemko, na mtu ambaye anafanya forex in a professional way anaingia sokoni with specific rules set na anazifuata in a very disciplined manner. So cha kwanza tunatakiwa to value our why, yani value your why. No why, no vibe. Ukiwa hauna sababu au kusudi lenye msingi au lenye nguvu la kwa nini unafanya forex, hautakuwa na vibe ya kuingia sokoni na kufanya in a serious way au kuitreat forex kama biashara. Maana kama unataka kuwa profitable lazima u apply methodology za mfanya biashara. Na mfanya biashara hawezi kufanya biashara kichwa kichwa, lazima afanye research, awe na mkakati, afuate mkakati wake, na mwisho wa siku awe na proper way of managing risk na vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye biashara. So tukisema know your why, you have to have a very strong why. Kwa wale ambao hawana mwanga kidogo, naweza nikatoa mfano wa my why, kwa nini mimi nafanya forex. Mi nafanya forex ili niweze kuwa na imani nzuri juu ya Ukristo wangu. Mimi ni Mkristo na muamini Yesu, na katika kumwamini Yesu natamani nijenge mahusiano yangu vizuri na Yesu. So the only way niliona kwamba itanifanya niweze kuwa na mahusiano mazuri na Yesu ni kuwa mtendaji wa neno la Mungu na sio msikiaji tu. Pia nafanya forex ili niwe a good and faithful servant of God who walks by faith, not sight. Good and faithful servant, niwe mwaminifu kwa kile Mungu amenibariki nacho. Hii biashara ya forex, kuweza kuingiza pesa na forex, sio nguvu zangu, sio akili zangu, sio uwezo wangu wa kusoma, sio skills zangu, ila ni uwezo ambao Mungu amenibariki nao. Kwa hiyo ni uwezo wa Mungu, sio uwezo wangu, ambao umesababisha niwe profitable. Na huu uwezo wa Mungu natakiwa niwe nao makini, au niwe nao ni utreat katika hali ambayo utarudisha utukufu kwa Mungu. So by saying good and faithful servant ni kuwa na utumiaji wa kile kitu Mungu amenipa katika namna ambayo itarudisha utukufu wa Mungu, lakini ita operate kulingana na maagizo ya Mungu. Na maagizo ya Mungu kwangu mimi yananipa nidhamu ya kuoperate in a way that sita operate kupitia greed, sita operate kutumia emotional, sita revenge trade, sita overtrade. Nitakuwa na nidhamu nzuri, nitakuwa na mindset nzuri ya kuliendea soko. Na walking by faith and not sight ni ile hali ya ku apply imani zaidi kuliko mtazamo wangu wa kifikra au kile ambacho nakiona. Labda nimepata hasara leo, ile hasara hainipi identity ya kwamba mimi ni mfanya biashara mbaya wa forex, bali inanipa kwamba this is just a risk au ni ada ya kufanyia biashara, kwa sababu mtu unapofanya biashara unakuwa na mtaji ambao umeuwekeza ukiamini kwamba ule mtaji ambao umeuwekeza utakurudishia pesa, si ndio? Kitu kingine, napokuwa nafanya analysis sitakuwa na clarity ya 100% kwamba hii analysis naenda kufanya leo itanipa faida, lakini nitakuwa na imani. So nikijenga vizuri imani yangu na Yesu, ina maana hata nikiwa kwenye soko nitakuwa na mindset nzuri ya kuamini kile ambacho naenda kukifanya au analysis ambayo naenda kuifanya ya strategy yangu itanipa faida. So naingia sokoni with a positive mindset. Okay, being able to spend good quality time with God, family and loved ones. Inadhani inajielezea kwamba ile hali ya kuomba kila siku, labda kusoma neno kila siku, kutembelea familia labda, au kuwa na vacation with family ama loved ones, marafiki, kwenda ku spend good quality time, na mpaka uweze kuwa na uwezo wa kuamua tu, labda leo nataka niende vacation with my family, leo nataka niende labda Zanzibar na marafiki zangu and spend some good quality time. Lazima uwe na financial freedom, na financial freedom naipata kupitia forex. Yeah. Na hii ya mwisho ndo hiyo, being financially free in relation to God's promises. Nadhani na pia inajielezea kwamba nisome neno, nipate mwongozo wa neno, then kupitia mwongozo wa neno ndo nipate financial freedom. So nisipate pesa kulingana na mawazo ya watu wengine labda. Obvious watu wanatumika kutoa mawazo, lakini nisi prioritize yale mawazo ndo yatanipa mimi msaada wa kuwa financial free. Ile mawazo ambayo unapata kwa watu naweza nika align na neno la Mungu, nikiona vinaendana then I apply that advice ambayo nimepata kupitia watu. Nadhani hapo tuko pamoja. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu kuzingatia unapofanya biashara ya forex ni analysis proper mindset. Two outcomes only, no maybes. Two outcomes only, no maybes. Probability. Probability ni kitu cha msingi sana kwenye forex. Kwa nini? Kwa sababu tukitolea mfano wa coin toss ama kurusha coin kupata kichwa au mkia, kwa mujibu wa experiments ambazo zimefanyika, inasemekana kwamba ukirusha coin mara 100 au mara 1000 au katika sample size kubwa, yani tuchukulie mfano mara 100, matokeo ya kupata kichwa na matokeo ya kupata mkia ni 50-50 approximately. Inaweza ikawa 45, 48, 40, 39 hivyo, lakini approximately ni 50-50. So katika kupata 50-50, tukirudisha sasa hii katika analysis ambayo unaifanya, hii analysis unayofanya inatakiwa iwe na matokeo mawili, either uko sahihi ama uko wrong. Na analysis hii ama strategy ambayo utaitumia kufanya analysis kwenye soko la forex ni lazima iwe na checklist muhimu, na hizi checklist muhimu is either unaziona checklist zako zote kwenye soko au hauzioni checklist zako zote kwenye soko. Kama huzioni, hufanyi chochote, na ukiziona is either unapata matokeo sahihi au unapata matokeo sio, yani unapata faida au unapata hasara. So katika ku-apply hiyo strategy yako kupitia checklist ambazo unaziona kwenye soko, utapata entry.
Na hiyo entry ambayo utaipata, entry ni kimaana kwamba umeingia kwenye soko kwa kuwekeza kiasi fulani, so ume place your trade au umeweka trade yako. Kwa wale ambao ni wazoefu, nadhani mnapata mwanga kidogo. So unapoweka ile trade yako kupitia analysis na checklist zako ambazo umezipata, hiyo entry yako is either inakupa heads or tails, inakupa faida au hasara. Na katika ile faida, kama utakuwa na consistency way of executing, na consistency way of executing inakuja pale unapokuwa na checklist zako na unaziona zote checklist zako na unarudia kitu hicho hicho kila siku, consistency mara 100, ina maana matokeo yatakuja approximately 50-50, kwa 50 faida 50 hasara. Ngoja tutoe mfano wa kuwekeza kabisa labda pesa. Kwa mfano tuseme forex investment. Sawa. So kwenye hii forex investment yako una labda una dola 1,000. Kwenye hii dola 1,000 ulionayo mfukoni, au kama ndo pesa yako ambayo unasema kwamba nataka ni jaribishe biashara ya forex, unaweza ukasema kwamba mimi katika kila entry ambayo naipata, entry moja ambayo naipata kwenye forex, na hii entry unaipata kwa kuona zile checklist zako zote kwenye soko. Baada ya kuona entries zako, I mean checklist zako zote, ndo unachukua maamuzi ya kuweka hii entry moja. So katika kila entry au entry moja utakuwa unawekeza dola 50. Nikisema unawekeza dola 50, ina maana kwamba kama biashara isipoenda sawa, ina maana hela uliowekeza imepotea. Ni kama umefanya biashara, kama umenunua labda gunia la mahindi la 50,000, alafu ukafanya ile biashara, katika kufanya biashara wateja hawajatokea, ile mahindi yakaharibika, ina maana kwamba umepoteza 50,000. Lakini katika kupoteza 50,000 kuna namna utabadilisha strategy au utajifunza kitu, yani katika namna utakavyofanya tena biashara. Labda utatafuta soko zuri zaidi, au utauliza, au umefanya research, au whatever the case, lakini ukirudi tena utarudi na a new methodology au a new mindset regardless. Okay, tumeingia sokoni, tunawekeza dola 50. Hii dola 50 tuliowekeza, tunatarajia tupate mara mbili ya dola 50. Kwa expected profit ni dola 100, ambayo ni mara mbili ya nini? Ya dola 50. Sawa. Haya, tukisema sasa katika kufanya biashara yetu hii tumeweza kufanya mara 100, labda tumeingiza entry ya kwanza, entry ya pili, entry ya tatu, mpaka zikafika entry 100. Na tulisema kwamba katika hizi entries zetu zote, kama zikifika 100 na kama tutakuwa na consistent way of executing analysis ama strategy yetu, ina maana tutakuwa na matokeo ya 50-50. Sawa, kwamba 50 win 50 loss. Na tulisema tumewekeza 50 kwa kila entry. Kwa hiyo ina maana hii 50 is either tutapoteza ama tutapata faida mara mbili yake, si ndio? Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. So katika hii scenario ya 50-50 ina maana tukisema loss, tukisema win, loss ni 50 times 100 ambayo inakuwa ni dola 5,000. Dola 5,000 hii ni kwa nini? Hii ni kwa entry 100, si ndio? Tulisema tunapoteza 50 kwa kila entry, zikiwa 100 ina maana 50 times 100 inakuwa 5000 loss. Hii ni negative, na tukaandika na nyekundu kabisa kwamba hii ni negative. Oh, sorry, hii ni negative 5000, negative 5000, si ndio? Na ikiwa ni faida itakuwa ni 100 times 100 ambayo itakuwa ni 100 times 100 inakuwa ni 10,000. Kwa katika kufanya biashara mara 10 au kuweka entry mara 10, ina maana kupitia hii probability ya 50-50 tuna hasara ya dola 5,000 lakini tuna faida ya dola 10,000. So overall tunakuwa na faida ya dola 5,000. Nadhani hapo unapata mwanga wa namna gani probability mindset ilivyo muhimu kwenye biashara ya forex. Okay, baada ya hapa naweza tukasema tuje katika namna gani sasa utapata proper way ya kuwa na consistency au confidence ya analysis yako unayoitumia kufanya biashara. Je, hii analysis ama strategy ambayo unaitumia kufanya analysis ama checklist zako ambazo unaziangalia kwenye soko, una uhakika kwa asilimia ngapi kwamba hii kitu inafanya kazi au inaonekana kwenye soko? Naweza nikaiona na nikasema kwamba this is my strategy, na kweli hapa strategy yangu ime work, au kuwa na confidence yani, kwa sababu ili kuwa na confidence sokoni lazima uwe na evidence ama proof kwamba nimefanya 1 2 3, kulingana na 1 2 3 matokeo ni 1 2 3. Lazima kuwe kuna kitu kinaitwa strategy backtesting. Uwe na strategy ya kuingia sokoni, na hiyo strategy ambayo unaitumia kuingia sokoni uifanyie backtesting. Ukifanyia backtesting ina maana kulingana na hizo data za backtesting utapata confidence kwamba strategy yangu inafanya kazi. Backtesting ni nini? Backtesting ni mfano wa simulation. Simulation ni hali ya kupata hali ya kufanya forex bila kuweka hela yako na kutumia data za nyuma. Kwa mfano data labda za mwaka 2002, mwaka 2001 za soko la forex ukazitumia na ukawa unafanya kama unaingia sokoni kawaida kama unavyofanya tu trade za kila siku, lakini instead of wewe leo kufanya trade leo za leo unafanya trades za mwaka juzi au mwaka jana au mwaka whatever 1990 hivyo. Nadhani unapata mwanga kidogo. Tukitolea mfano wa pilot. Pilot hawezi kurusha ndege moja kwa moja akiwa mwanafunzi, lazima apewe mfano wa game, au kwa wale ambao wanachezaga PlayStation nadhani mnapata mwanga namna gani Ile pad unaweza ukaichezesha leta kuendesha ndege au kucheza mpira au kucheza basketball au kuendesha gari. Hauendeshi gari la uhalisia, lakini unacheza game. Lakini katika kucheza game unapata hisia za kuendesha gari. Na wengine pia waga wanajifunziaga magame, kucheza mpira au kucheza basketball au kujua sheria fulani za mchezo husika kupitia games. So pilot hawezi akaingia moja kwa moja kwenye ndege yenyewe ya uhalisia, lazima aingie katika mfano wa game, lakini hiyo game inampa scenario za uhalisia zote. Anakaa kwenye siti kama anavyokaa pilot, ana vile vi controllers ambazo ndege husika inakuwa nayo, mskani wa ndege, kila kitu kama ndege, lakini ni game. So anapopass ile simulation ya kuendesha mfano wa ndege, ndipo anapokuwa anaaminika au naye anapata confidence kwamba nimetest knowledge ambayo nimepewa darasani, na hii knowledge nimeweza kupaisha ndege feki na nikaweza kuitua ndege feki katika namna ambayo nimefundishwa na imeenda sawa. So mtu kama huyo akija kupata ndege ya uhalisia, ina maana ataipaisha kwa ujasiri, kwa sababu amesha test, ana data kichwani kwake kwamba 1 2 3 nimefanya hiki na hiki na hiki kitu kilifanikiwa. So tukija kwenye forex hivyo hivyo, backtesting ni simulation ya soko kabla ya kuingia kwenye soko halisi. So ni soko feki sio soko feki exactly, lakini ni soko la nyuma ambalo umelileta sasa hivi na ukafanya kama unafanya forex trading kawaida bila kupoteza pesa yako, lakini kupata experience ya uhalisia wa soko. Tutafanya simulation yetu kutumia MetaTrader 5 simulator. Kwa kawaida kabla ya kufanya simulator, ngoja niwape mwanga wa checklist ambazo tutaziangalia kwenye soko, ili mwisho wa siku tukiwa tunaweka entry yetu tunakuwa na checklist ambazo tutakuwa tumezipata au tumeziona kwenye soko na kupata logic ya kwa nini tunaingia au tunaweka entry yetu. Okay, tuje kwenye hii kitu. Not style, tuchukue white. Okay. Tuseme strategy analysis checklist. Okay. Kwa kawaida tukiingia sokoni tunaanza na higher time frame kwenda lower time frame, na hii inaitwa top down analysis. So hii top down analysis, okay, where's the pen?
Okay, hii top down analysis kwetu sisi tutaanza na higher time frame, na kwa sisi higher time frame yetu ni daily au weekly chart. Sawa, tunaangalia nini kwenye weekly na daily chart? Tunaangalia tu kwamba price i hit key levels, na key levels zetu sisi ni either internal liquidity ama external range liquidity. So checklist yetu ya kwanza ni daily ama weekly internal range liquidity au external range liquidity hit. So tukiona hii kitu kwamba price imeenda ikagusa hizi key levels zetu, internal range ama external range liquidity, tunasema kwamba okay, strategy yetu, checklist yetu ya kwanza imekuwa met au imeonekana. Tukishaona hii daily ama weekly internal range ama external range liquidity hit, tunahama time frame, tunaenda kwenye mid time frame. Hii mid time frame ni either 1 hour ama 30 minutes reaction. Na hii reaction ni nini? Ni market structure shift. Kwa wale ambao wanajua structure, nadhani nikisema market structure shift unakuwa na mwanga. So tukiona market structure shift, hii ni checklist yetu ya pili. Na hii market structure shift lazima iwe kutokana na reaction ya price ku hit daily ama weekly internal range liquidity ama external range liquidity. Baada ya kuona reaction ya 1 hour ama 30 minutes market structure shift, tunatakiwa tuone price ikirudi kugusa internal range liquidity ya 1 hour ama 30 minutes internal range liquidity sweep. So tunasema kwamba internal range liquidity hit, sio sweep, I'm sorry, internal range liquidity hit. Hii ni kwa 1 ama 30 minutes, hii ni 1 hour ama 30 minutes chart. Na kwenye hii ikishakuwa hit, hii ina maana tunapata pia trading range. Hapa kuna kitu kinaitwa trading range. Hii ni checklist yetu ya ngapi? Ya tatu. So kama hii internal range liquidity ya 1 hour ama 30 minutes ikiwa hit, tutashuka kwenye 2 minutes, tutashuka kwenye 2 minutes ama 5 minutes chart. Kwa hiyo ni 5 minutes ama 2 minutes reaction. Kwa kawaida reaction zetu ni nini? Market structure shifts. Haya, tukishaona market structure shift kwenye 2 minutes ama 5 minutes, tutatakiwa kusubiria price irudi kwenye 2 ama 5 minutes internal range liquidity, as easy as this. So hii internal range liquidity ikiwa hit, ndipo tunapoweka entry yetu. Ili kuwapa mwanga, tukisema internal range liquidity inamaanisha kuna fair value gap, kuna breaker block, Kuna order block, kuna mitigation block, etc etc. Nasema tukija pia kwenye external range liquidity. External range liquidity tunaweza tukasema kwamba kuna support levels, kuna resistance levels. Hizi tunaweza tukasema kwamba kwa wale ambao wanajua market structure, higher highs, higher lows, lower highs, lower lows, au tunaweza tukasema kwamba swing highs and lows. No matter the structure, iwe uptrend ama downtrend, tunakuwa na swing highs na swing lows. So hizi swing highs na swing lows ndo zinatupa kitu kinaitwa external range liquidity. So kwa kupata huu mwanga, hebu tuingie kwenye soko sasa, tujaribu kupata uhalisia wa namna gani tunafanya analysis. Okay, tunaanza na daily ama weekly, na tukasema tu kwamba tuanze na hii daily chart. Kwenye hii daily chart bwana, tunaona kuna hii hapa ni kamfumo ka fair value gap na liquidity. Ilianzia huku juu ikashuka chini ikatengeneza hii higher high, ikashuka chini ikatengeneza lower low. Hii ni lower high, hii ni lower low. Price imekuja ime pull back, na hii hapa ni order block. Hii hapa juu hapa, this is an order block. Candle hapa ni order block. Kwa nini order block? Kwa sababu imekuwa engulfed na hii candle, lakini pia kuna fair value gap hapa, na price imereact kutokea kwenye hii order block na hii fair value gap ya hapa chini. So hii ni higher time frame key level hit, ambayo hii ni internal range liquidity hit, lakini at the same time kuna hii lower high. Hii lower high ni external range liquidity ambayo haijaguswa. So baada ya hii level kuwa hit ambayo ni daily order block, tunashuka kwenye 1 hour ama 30 minutes. Tunatarajia kupata nini? Market structure shift. Baada ya kuona nini? Baada ya kuona level yetu, hii ndo level ya order block. Umeona candle zimeona zianze ku reject hii price. So tunatakiwa tuone market structure shift reaction ya soko, reaction ya soko baada ya kuwa imehit order block ya daily chart. Napendaga sana mimi kuangalia 30 minutes. Hii ni namna tunavyopenda kufanya analysis. So tunaangalia pia consolidation ambayo imetengenezwa mwisho kabla ya ile key level hit kuwa hit. So tumehit hapa, so tunaangalia price nyuma, tunaifuata mpaka tuone consolidation ambayo imetengenezwa mwisho. So far mimi naweza nikasema this is our consolidation ambayo imetengenezwa. Okay, kutokea hapa so tunaweza kusema this is our drawn liquidity ama our final take profit.
Ni mbali sana huku, lakini this is our final take profit kulingana na analysis yetu. Checklist yetu ya kwanza, higher time frame, I mean daily chart ama weekly chart, key level kuwa hit, na hiyo key level ni either internal range liquidity ama external range liquidity, na hapa tumeweza kuhit internal range liquidity ambayo ni order block. Baada ya kuhit order block, checklist yetu ya pili ni kuona market structure shift kwenye 30 minutes ama daily chart. Okay, tuone price itakavyofanya kwenye 30 minutes. Tuisogeze kidogo iende kwa kasi. Na kwa sisi market structure shift yetu ni hii level hapa. So hii level ikivunjwa, ina maana tumepata market structure shift. Tuipe rangi nyekundu. Haya, market structure shift. Haya, tunaendelea kuangalia soko itakavyofanya. Haya, hii candle imevunja chini ya hii level, which means the market structure shift. So tunaangalia price kurudi juu kwenye any form of internal range liquidity. Na kwa sisi internal range liquidity yetu ni breaker block hapa. Breaker block ni hizi candle consecutive zilizofunga hapa. So hii ndo level ya breaker block, lakini tunatakiwa tupate range pia, trading range. So tunaendelea kui play hii price movement. Okay, tumeshapata kiashiria cha price kurudi ndani ya internal range liquidity, na hapa tunaweza tukasema kutokea hii level ya chini hapa mpaka kuja juu, this is our trading range, na tukaipa kidogo muonekano tofauti. Kwa this is our trading range, na ikishapata market structure shift na kurudi kuhit hii level ambayo ni internal range liquidity, tunatakiwa tuende kwenye 2 ama 5 minutes kuona nini, market structure shift kwenda chini. Kwa hapa tunasubiria market structure shift kutokea 2 minutes, na hiyo itakuwa checklist yetu ya tatu. Okay, hii ni market structure shift. Market structure shift tumeipata ikia hii level hapa. Haya, hapa tunatarajia price irudi juu, na katika kurudi juu irudi kwenye internal range liquidity. So internal range liquidity yetu, tuchukulie hii order block ambayo imepatikana hapa. Hii hapa yote ni order block hii, na hii ndio entry yetu. Kumbuka range yetu ya 5 minutes uliyoipata, hii box ya kijani hapa This is our probably the safest way to take profit au kupata faida, na tutaifanyia mahesabu hii faida kama itakuwa ni zaidi ya mara mbili ya kile ambacho tutawekeza. So hii sehemu hapa, hii box ya kijani, hii ndo dola 50 yetu ambayo tumeiwekeza, ambayo tutaipoteza labda kama endapo mambo yatakuwa sivyo ndivyo. Dola 50, $50. Haya, hii hapa ndo sehemu yetu ambayo tutapoteza au tunawekeza dola 50, na tunatarajia kuona price ikirudi hii level hapa. Na 5 minutes now tunaiangalia vizuri market structure shift ya 5 minutes. Market structure shift yake, I guess this was the market structure shift. So tunatarajia price irudi juu. Anyways, let's play this and see what happens. So kwa haraka haraka, this was another market structure shift ambayo imetokea kwenye 5 minutes. Okay, na tukachukua hii tukaiweka hapa market structure shift. Tunachotaka sisi ni kuingia 50% of the range, na 50% ya hii range, 50% ya hii range ni hii hapa. Kwa huku juu sisi ndo tunataka tupate entry. Kwa price ikifika tu kwenye hii level ya juu hapa, ina maana tutaweka entry yetu, na tukiweka entry yetu na stop loss yetu sisi ambayo sehemu ambayo ikivunjwa ina maana tumekosea, trade yetu haiko sawa, tutaiweka juu ya hii level hapa, swing high. Kwa nini hizi swing highs na swing low, I mean swing highs kwenye downtrend ina maana zinakuwaga ngumu sana kuvunjwa, zinakuwa respected as long as higher time frame ama checklist zako ziko aligned with your analysis. Kwa tutachezesha hii kitu. So hapa tunaonekana maybe tumeachwa, maybe hatujaachwa, hatujui, lakini tunazingatia checklist zetu zote zimeshafanikiwa, bado kupata hii internal range liquidity ya 2 minutes ama 5 minutes kufikiwa, ili tufanyaje? Ili tuingie sokoni. Hatujaweza kufikiwa bado, na kwa kawaida sio kila siku, I mean, unaweza ukapata entry yako kulingana na analysis unavyofanya. So tunaweza tukaachwa saa zingine, ila consistency is the key. Na kitu kingine cha muhimu sana, kama ile level yako ya Hii hapa consolidation yako ya kwanza ambayo ulisema kwamba baada ya price kuhit higher time frame internal range liquidity ama external range liquidity, ile consolidation ya nyuma yake kama price ikiigusa, ina maana entry yako sio valid tena, itabidi usubirie entry nyingine siku nyingine. So tuendelee kuicheza hii price, tuone price itakuwa inafanya nini. Ndio maana wanasema forex ni mchezo wa uvumilivu, you have to wait patiently mpaka viashiria vyako vyote vikamilike ndo uingie sokoni. So kama hapa tumetumia siku ngapi? Siku 3 I guess, siku 4. Huu mstari ndio stop loss yetu ilikuwepo. So hii ndo 50% ya range yetu, trading range ya 2 ama 5 minutes. What are we expecting? We are expecting price itupe entry nzuri ikiwa juu ya hii level ya kuuza.
So mpaka hapa hii entry yetu is not a valid entry. Kwa nini sio valid entry? Kwa sababu checklist moja haijawa met, na kama ikichukua muda mrefu sana, ina maana this trade is not valid. Mara nyingi hizi entry waga unapatikana ndani ya siku, labda ukisubiri sana siku 2, lakini haiwezi ikazidi maybe wiki au mwezi. Na kitu kingine, kama hauoni viashiria vyako kwenye pair moja, labda for instance GBP JPY, unaweza ukapata entry yako kwenye pair nyingine tofauti au commodity ama indices, whatever. Lakini kuna somo jingine ambalo linaitwa diversification. Diversification ni ile hali ya kutokuweka mayai kwenye basket moja. Endapo kapu lako litadondoka, mayai yote yatavunjika. So you have to have different baskets. Hizo baskets ndo pairs tofauti ambazo ziko tofauti. Labda unaweza ukasema kwamba kuna za London related pairs, kuna Tokyo related pairs, kuna Sydney related pairs, kuna metals labda, kuna commodities, kuna futures, vitu kama hivyo. Ila so far naamini kupitia hii session umepata mwanga wa namna gani Forex inafanyika in a profitable manner. So stay locked in, subscribe to my other social channels. Tupo social medias sehemu zote, Newmeonset. So endelea kutufuatilia and go hard, easy win or die. Still kauli mbiu ni ile ile, mwaka wa uhuru wa kibunda kwa Watanzania. I love you guys. Stay blessed. Peace out.